Karibu mtazamaji wa Tifu TV katika makala hii ya kampeni ya siku ya usikivu duniani. Mimi ni Abdallah Musa nikishirikiana na Hilali Kasim. Kampeni hizo za ZOP za siku ya usikivu duniani zilianzia katika kiwanda cha maziwa Fumba.
Siku yetu ya kukumbushana uziwi ni nini na nini chanzo chake. Sasa hapo naomba kwanza tufungue peji ya Disemba. Inawezekana mtu akawa na uziwi kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, labda sauti haifiki hapa nje ambapo panatakiwa papokee, sehemu ya nje ya sikio inatakiwa ipokee sauti ipeleke kwenye ngoma. Pana matatizo, labda umejichokora sikio, kwa hivyo nta imejaa sana ndani ya sikio. Kwa hivyo hapa pakiziba, sauti itakuwa haifiki kwenye ngoma ya sikio. Ikiwa haifiki kwenye ngoma ya sikio, itakuwa haikuzwi mara 20. Kwa hivyo ndio maana mtu anaweza akaja clinic anasema mimi sisikii, tukimwangalia tukaona kumejaa tu nta. Mwangalie, kuna sehemu yote inaonyesha nta. Hiyo grupu ya kwanza. Grupu ya pili, ukiangalia sehemu ya nje unaiona iko sawa, hakuna tatizo, hakuna nta iliyojaa, lakini huyu mgonjwa kwa bahati mbaya ngoma yake imetoboka. Kwa hivyo ni sawa sawa, ngoma ikitoboka ina maana sauti itakuwa haiwezi kukuzwa tena, kwa sababu inatakiwa sauti ikuzwe, ngoma iwe nzima na hivi vifupa vitatu viwe vimeshikana. Hapo ukiviangalia hivi vifupa vitatu vimeshikana hivi na vimeshikana na ngoma. Kwa hivyo ngoma ikiwa ina tundu utakuwa usikia, yaani kwa sababu sauti itakuwa haikuzwi, kusikia yako itashuka. Au sisi tunashikiliwa sana tuvae mahelmet. Umeendesha pikipiki kuvaa helmet, au umeendesha gari hukufunga mkanda, umepata accident, kichwa kimejigonga sana kwenye sakafu. Kwa hivyo kikijigonga, inawezekana hivi vifupa hivi vikaachiana. Kwa hivyo sisi tunapoangalia bado ngoma tunaiona nzima, lakini kumbe accident imesababisha vifupa vimeachiana, kwa hivyo umepata tatizo, sasa utakuwa husikii vile vile. Sijui imefahamika mpaka hapo. Kwa hivyo hizo sababu mbili za nje. Ya mwanzo, sehemu ya nje kabisa, tunatakiwa sote tusisafishe masikio. Vile vipamba vinaleta athari badala ya faida, na kwa sababu nta ya sikio ni dawa ya sikio, na kwetu sisi Waislamu ndio zaidi Mungu katuumba. Ustazi hapa atakuja kusema baadaye, tumeambiwa tumeumbwa umbo zuri kabisa, alafu mwenyewe akatupamba anavyotaka, na katika njia moja ya kutupamba ndo akapaka nta ile sehemu ya nje ya sikio ili usiumwe na sikio. Mie wanaambia wagonjwa maisha yote, ukiwa husafishi sikio huumwi na sikio. Yaani wote wagonjwa wanaoishia kuja clinic, ikiwa anaumwa na sikio au hasikii, maana yake anasafisha, kwa sababu akitumia vile vipamba, aidha ile dawa yote anaitoa, na Mungu anajua hapo kwenye shimo kuna wadudu gani, kwa hivyo wale wadudu wanazaliana, wanasababisha infection. Au ndo bahati mbaya anaisukuma ndani ile nta, akiisukuma ndani inajaa, kila akikoga inajaa, inajaa. Mwisho wengi wetu tunasema vipi? Nafikiri sikio langu limeingia maji. Kwa sababu gani? Umeenda kukoga na ile nta umeisukuma ndani, kwa hivyo ile nta ikiingia ndani ikipata maji inavimba. Ukiliangalia hili shimo hili, hiyo picha ya sehemu ya nje ni shimo tu. Kwa hivyo kweli tukikoga maji yanaingia, lakini ukigeuza kichwa hivi yanatoka, kwa sababu ni shimo tu. Mpaka iwe umeilazimisha nta imeingia ndani, kwa hivyo ile inajaa inajaa mpaka inaleta shida. Haya. Sasa kwa nini leo tukachagua kuja hapa kwenu? Sisi tumekuja kwenu kwa sababu nyie zaidi mnayo risk au hatari ya kupata uziwi kutokana na sehemu ya ndani. Ikiwa husafishi sikio, ikiwa inshallah unafata masharti ya kuvaa helmet na seat belt na hujapata accident, sehemu ya nje na sehemu ya katikati Kwa upande wenu au kwa upande wa watu wengi haitakuwa na tatizo, lakini watu wa viwandani wana tatizo ya kupata kupoteza usikivu kwa sehemu ya ndani. Sasa ubaya wa sehemu ya ndani vipi? Ni kuwa ukishapata ule, ukishakuwa kiziwi, hatuna pa kukufanya zaidi ya kukuvalisha kipaza sauti cha sikio, hearing aid inaitwa, kama wanavyovaa miwani watu walikuwa hawaoni wanapewa miwani. Sasa sisi tuko kwenu hapa ili mjitahidi msije mkapata uziwi kabla time. Sasa huku ndani kwenye ngoma huku sehemu ya katikati huku ndani, hiyo inaitwa sehemu ya ndani hiyo. Mungu kaeka maji na nywele. Hizi nywele zikitembea hivi ndio akili inafahamu sasa hivi nimesema nini. Kudra ya Mungu anajua mashehe anatuambia, anasema kila kitu kakiumba kwa maji, au sio? Ili tutafakari, anasema mwenyewe Mwenyezi Mungu, au sio? Kwa hivyo ndio mambo hayo, mambo yote sasa hivi tukiangalia kiukweli kweli kisayansi, sasa kila kitu kweli kina maji. Maana wewe sasa fikiria hata sikio lako kumbe lina maji na nywele nywele tu. Halafu zile nywele zikicheza vipi akili ina tafsiri, Mungu ndo anayejua. Na anajua mwenyewe kwa sababu Mchina anasema vyake bado zinacheza vile vile. Mchezo pengine ndio ule ule. Lakini Mchina anafahamu Kichina, mimi nafahamu Kiswahili, mwingine Kiingereza, sote tumetofautiana. Lakini kwa sababu yule ndio kazi yake ile, kila siku yeye masaa 8 yuko kwenye vuu. Hana uhakika, kumbe nywele ndio zinatoka zile. Sawa jamani, eh? Kwa hivyo kikawaida inatakiwa sisi kama wafanyakazi, vipo vifaa ambavyo tunatakiwa tuvae, zinaitwa ear muffles, kama headphone tu. Sijui uongozi kama unao au hauna.
Babu atajibu vizuri.
Naam. Ndiyo, kwa sababu hii ni haki yenu, eh? Hii ni haki yenu na inabidi isemwe, na kwa sababu dunia inabadilika, eh? Lakini kuwepo pia, ikiwa nyie hamjapewa knowledge haisaidii kitu. Yaani iwepo udai, sio kuwa iwepo tu. Na ndio maana makampuni mengi hawanunui kama wafanyakazi hajaanza kuomba, kwa sababu naweza ikawa imenunuliwa hamna hata mmoja anaenda kuichukua. Tushafanya ile mazoea kuwa wewe uko kwenye mashine yako unaipiga inapiga unamaliza. Sijui imefahamika. Na ubaya zaidi ni kuwa sasa hivi sote tuna headphone za smartphone, sote tuna earphone za smartphone. Kwa hivyo sisi wenyewe tukivaa vile vidubwana, manake tuwe tunakumbuka tunajinyonyoa, tunazing'oa hizo nywele ziniomo kwenye sikio. Kwa hivyo tutaishia kwenye uzima. WHO, shirika la afya duniani, limekuwa na wasiwasi mkubwa sana kuwa hawa watoto wetu hawa tulionao sasa hivi wa dijitali wanaoitwa hawa, au sio? Wakifika miaka 40, 50 wote hawasikii. Kwa sababu gani? Zamani ilikuwa ili uwe husikii nenda kwenye madisko, au sio? Ndio utapata sauti kubwa. Sasa hivi kila mtu anayo disco mkononi mwake. Wengine tukiwaambia watasema ah, mimi nasikiliza Qurani. Ni sawa sawa, ukisikiliza chochote. Sisi kama watu tunaosimamia masikio tunasema sauti kubwa haitakiwi.
Na baadaye kuelekea katika chuo cha afya Mbweni. Jumuiya hiyo ya ZOP ilitoa elimu ya kufahamishana uziwi ni nini, na elimu hiyo ilitolewa na Dr. Naufal Kasim akishirikiana na Dr. Nasor.
Na nyinyi ndio madaktari na manesi na bwana afya wa baadaye. Tuwe very careful na baadhi ya dawa. Dawa inayopendwa sana kwa bahati mbaya kwa watoto wetu ni gentamicin. Sasa gentamicin inaua sikio. Kwa hivyo muwe very careful wakati mnawaandikia au unataka kumchoma. Si vibaya kumkumbusha daktari, daktari, mbona Tunampiga gentamicin. Ikiwa hakuna cha kufanya, ni kifo na kuishi, gentamicin tunaruhusu. Lakini kama ipo dawa aina nyingine ambayo inaweza katibu tatizo hilo hilo, basi bora yule mtoto apewe dawa nyingine atibike kuliko kumtia maradhi ambayo baadaye itakuwa kapoa, lakini alafu anakuwa kiziwi. Dawa nyingine inayosababisha mambo hayo pia ni quinine, ambayo alhamdulillah sasa hivi hatuitumii sana. Zamani watu wengi walikuwa wanapata uziwi kwa sababu ya tatizo ile. Malaria ilikuwa iko nyingi na quinine zikawa zinauzwa mpaka mafamasi tu, kama sasa hivi tunavyonunua Panadol. Alhamdulillah dawa system kidogo ya malaria imebadilika. Kwa hivyo sasa hivi tunatumia dawa aina nyingine. Quinine inatumika lakini mwisho, mpaka mtu umejaribu dawa zote zimefail, ndo unapewa last option, unapewa quinine kwa sababu ndio kweli last option. Kama ikifail hiyo, maana hatuna tena kwa kufanya. Kwa hivyo wale ambao iko life and death, wale kiasi fulani tunaruhusu, kwa sababu bora upate mtu kiziwi kuliko mtu maiti. Lakini yule ambaye si lazima awe kiziwi, inabidi tuanze kufikiria. Na bahati mbaya gentamicin mpaka leo bado zinauzwa, hizi ear drop bado zinauzwa. Sisi kama madaktari wa masikio hatuziandiki tena, lakini wengi wenu mkienda pale, nataka dawa sikio kwa sababu imechorwa sikio pale, jamaa anakupa gentamicin. Kwa hivyo tuwe very careful na hizi dawa ambazo sisi wenyewe tunawaandikia watu au sisi tunaenda kuzichukua. Kuna maradhi mengine sote tunaona madogo tu, lakini ukipata kwa mfano mumps, matumbutumbu ya Kiswahili, hii ni moja katika sababu ya kupata uziwi. Si maradhi makubwa sana wala hatishi. Mtoto akipata hata akija hospitali hatumfanyi chochote zaidi ya kumpa, kwa sababu anapata homa tu zaidi. Hafanyi chochote zaidi ya kupewa dawa za kushusha temperature. Lakini serikali ikafanya nini? Ikaweka chanjo. Sasa ikiwa watu hawafanyi chanjo, inawezekana kwa umemdharau yule mwanao, chanjo hizi hazina faida, hazina hivi. Lakini akija akipata yeye, akija kiwa kiziwi, umempunguzia sana nafasi yake yeye ya kusoma. Wengi wenu nyote hapa mnajua means ya communication na watu, lazima uweze kusema. Wewe huwezi kupata information za daktari, unataka kuzungumza na mgonjwa wako, utazungumza naye vipi? Tunajua watu ambao wamelazimika lazima wabadilishe professional kwa sababu hawakukubaliwa. Ametaka awe nasi, ametaka awe daktari, awe nani, mwisho akaambiwa wewe mazao unataka medical field, tunakupeleka maabara. Kwa sababu gani? Kwa sababu hasikii. Utachukua vipi maelezo ya mgonjwa? Utafanya vipi? Kwa hivyo challenge hizi ni nyingi, na ikishakupata wewe ni kubwa, sio kuwa ni ndogo. Manake somehow future yako yote inakuwa kama ishabadilika. Lazima ubadilishe kila kitu chako, plani zako zote zichange. Kwa hivyo tujitahidi sana, tujitahidi sana. Hivi vitu tulivyovitaja tujaribu kuvipunguza.
Kubwa nataka tujue sisi na tuwafikishie wengine kama sikio halisafishwi. Ili sikio yenyewe ina mechanism yake ya kujisafisha. Ile wax inayozalishwa kwa wingi wenyewe inatoka nje. Ikishafika hapa tena tukifanya hivi inatoka. Huna haja ya kutafuta kijiti ukaingiza ndani. Na ile tunayoitoa kwa sababu watu wameipa majina mabaya kusema kweli. Watu wa kaskazini kule wanaita mavi ya sikio. Shafahamu eh? Wengine wanaita uchafu wa sikio. Ile si uchafu jamani, wala si mavi. Ile ni dawa na kinga ya sikio lako. Kwa hiyo ile ikiwepo ndo unawakinga bakteria, fungus na dudu wengine kuzaliana katika sikio lako, kwa sababu kama tunavyoona ni tundu tu, au sio? Na bakteria ni wadogo, hata kwa macho hatuwaoni. Maana yake ni possible anaingia, na kama hakuna tende, maana yake wanakaa wanazaliana, wewe unaanza kupata matatizo mengine.
Katika kampeni hiyo ya jumuiya hiyo ya ZOP ilitoa shukrani zao kwa uongozi wa kiwanda cha maziwa cha Bakhresa na chuo cha afya Mbweni.
Leo tumeanza kampeni ya siku ya viziwi usikivu duniani, na kama tumeona tumeenda Azam kwenye kiwanda cha maziwa.
Tunawashukuru uongozi wa Azam, tunawashukuru wafanyakazi. Tumediscuss vipi sauti kubwa zinaweza zika affect usikivu. Pia tumeenda chuo cha afya Mbweni kuwakumbusha kubeba, kila mmoja wetu kubeba jukumu na kuhakikisha watu wengine pia wanapata taarifa ya vipi usikivu unaweza kuzuilika. Kesho inshallah tutakuwa na ufunguzi wa jengo jipya la ZOP Academy, ambalo hili jengo litakuwa na sehemu ya clinic ya masikio, sehemu ya upimaji wa usikivu wa masikio, sehemu ya kutengeneza vifaa vya kuvaa masikioni, na upande wa pili kutakuwa na skuli. Hii clinic itakuwa ni pekee kwa ajili ya masikio tu, yaani mtu kuwa na tatizo la sikio kuanzia age ya mtoto mchanga mpaka mtu mzima utapata matibabu hapa hapa. Hata kama utahitaji rehabilitation utafanyiwa hapa hapa kwenye skuli yetu ya ZOP Academy. Kwa hivyo sasa hivi imebadilishwa, inaitwa ni institution, ZOP Academy Institution, kwa sababu itakuwa na mambo mengi, na inshallah kila tukiendelea mbele tutajipanga zaidi.
Mpenzi mtazamaji, hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho, na huu ndio mwisho wa makala hii ya kuelekea kampeni ya siku ya usikivu duniani. Mimi ni Abdallah Musa nikishirikiana na Hilal Kasim. Asanteni na kwaherini. Tifu TV, tuko kijamii zaidi.